Na wanaharakati kutoka kaunti ya Bungoma sasa wamejitokeza na kutoa wito kwa serikali ya Uingereza kuzipa fidia familia za Wakenya waliouawa wakati wa vita vya ukoloni. Huyu hapa mwanahabari wetu Mercy Kibe na taarifa hiyo.
Wakiongozwa na Martin Wanyonyi, wanaharakati hao wanasema kuwa ni wengi walipoteza maisha kutoka eneo la Lumboka na Chetambe, akisema fidia itasaidia familia zao.
Wazee wetu walipigana na wazungu wa British wakati walikuja kufanya kucolonize hii nchi, na tulipoteza watu wetu katika Lumboka huko Bumula, tulipoteza watu wetu katika vita ya Malakisi huko Sirisia, na tukapoteza watu wetu katika vita ya Chetambe huko Webuye. Tunaomba kwamba hii pia ijadiliwe na tuwe na way forward vile compensation ya hizi familia na community ya Bungoma vile tulipoteza watu yetu, British government wanatucompensate namna gani?
Ni kauli iliyoungwa mkono na Tinga Onyancha anayesema kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma inastahili kuhusika kwenye jitihada za kutafutwa kwa fidia hiyo, akisema familia nyingi ziliathirika.
Na sisi watu wa Bungoma ama wa Western Region, kwa nini tusikuwe compensated na Britain kwa yale ambayo maafa ambayo ilikosi katika watu wetu ambao walikuwa wanapigania, walikuwa wanapigana na hawa colony? Kwa hivyo tunasisitiza kwamba vile King amekuja katika nchi yetu, iwe jukumu kwamba ajue kwamba Britain vile ilicolonize bado ina responsibility ya kucompensate watu wetu wa Bungoma, kwa sababu issue ya Bungoma haijakuwa raised anywhere. Mau Mau hao wamefaulu, lakini sisi hapa hatujafaulu. Kwa hivyo tunasisitiza even the county government ichip in kuhakikisha kwamba hao watu wanakuwa compensated na namna gani.
Hata hivyo, wamesema iliyokuwa baraza ya mji wa Bungoma ilimkopesha aliyekuwa malkia wa Uingereza fedha, wakisema zinastahili kurejeshwa kufanikisha maendeleo katika kaunti hiyo.
Kama watu ya Bungoma, kama umma ya Bungoma, tuna issues na England. Issue ya kwanza ni kwamba iko kwa records, public records, kwamba County Council ya Bungoma ilikopesha Queen ambaye ni mama wa King ambaye ametutembelea leo pesa yetu ya umma ya Bungoma, lakini hadi leo hiyo pesa hatujalipwa. Ni maombi yetu kwamba wakati yeye ameingia Bungoma, kando na mambo mengine yatajadiliwa, ishu ya kutulipa pesa zetu ambazo umma ya Bungoma ilikopesha mama yake, tuhakikishe kwamba hiyo issue inakuwa addressed na hiyo pesa sasa iletwe kwa county government ya Bungoma.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Kibe Mercy.